Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tunaenda katika hadi uga wa Moi Sports Center Kasarani, ambapo najiunga na Somo Hassani Ali Kauleni. Somo, mambo vipi?
Nashukuru sana Hassan Juma, nimekupata vizuri sana lakini sijui ni kwa nini mwaipata tu sauti na mjaweka sura yangu hii. Ni kwa sababu ya weupe nilionao ama nini?
Kwa sababu ya weupe bwana. Alafu wajua Somo, naambiwa leo umetumwa na Stephen Mkangai
Kufanya nini?
kufanya kazi kwa kutuma assignment.
Alihofia hali yake ya usalama na mashabiki wa Gor Mahia kwa kutoa takwimu za urongo, ndio maana hakuja Kasarani.
Mambo yakoje Somo? Nipatie taswira. Je, mashabiki wamejitokeza ama mambo yakoje huko?
Nafikiri Hassan, tuambizane ukweli, mashabiki waliofika hapa naweza nikasema ni ukufi tu, nikihesabu mpaka sasa tukizungumza nawe ni kama saa 12 ya karibia bado robo, tunaweza tukahesabu mashabiki mmoja wawili, nafikiri kama 100 mpaka sasa, ingawaje tuna kama saa nzima hivi na robo saa kabla mpira wenyewe. Yaani unaweza ukasema uwanja ni mahame ukilinganisha na ilivyokuwa Jumapili Gor Mahia dhidi ya Hull City. Hilo la kwanza. La pili ni mchezo wenyewe umechezwa katikati ya wiki, siku ya kazi, watu wamekwenda kazini.
Naam.
La pili, unajua umbali wa uwanja wa Kasarani na mitaa mbalimbali, tunazungumzia kama Kibera, tunazungumzia kama Mathare, Huruma. Alafu kikubwa mechi inachezwa usiku saa 1, alafu mvua imekunya kwelikweli. Tunazungumza nawe kama robo saa iliyopita watu waliofika uwanjani wameloa kwelikweli. Kwa hiyo naweza nikasema ni vijisababu hivi ambavyo vimechangia mashabiki wasifurike. Sidhani kama watapita 500. Naomba leo wanishangaze ya mashabiki kama watafika zaidi ya 500 uwanjani.
Na ukizungumza nao Somo, wanasemaje? Je, wana imani kwamba watatoa ushindi dhidi ya USM Alger ama mambo yatakuwaje?
Mashabiki wana matumaini makubwa sana, sawa na kocha wa Gor Mahia Dylan Kerr ambaye amesema kwamba ili Gor Mahia kufuzu kutoka kundi hili lazima ishindane na USM Alger, timu ambayo inaongoza kundi hili. Unakumbuka mechi yao ya kwanza waliofunga Yanga mabao 3, na Yanga itakuwa inacheza nyumbani leo dhidi ya Rayon. Na wao Gor Mahia walipata alama 1 dhidi ya Rayon, mechi ambayo kwamba wangeshinda. Na nimezungumza naye kocha Dylan Kerr akaniambia kwamba kinachowafanya wawe na matumaini makubwa ya kushinda huu mchezo wa leo ni kwamba lazima wapate alama kutoka kwa USM Alger ambao ndio wapinzani wao wakubwa sana wa kundi hili, na kwa namna walivyocheza mchezo wa kupendeza dhidi ya wale vijana wa Hull City, matumaini yapo makubwa. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba ukiangalia USM Alger tayari na 100%, ilianza vizuri kushinda mechi yao ya kwanza magoli 4 dhidi ya Yanga.
Naam.
Hawa Gor Mahia waliteleza kule ugenini, mechi walioitawala pakubwa dhidi ya Rayon. Kwa hiyo swali ni kwa Gor Mahia itacheza vipi dhidi ya Mwarabu. Naangalia timu za Afrika Mashariki zinaanza kuwazidia Waarabu, si kama kitambo. Tayari tumecheza na Mwarabu Esperance kule Machakos, tukaenda sare. Uliona KCCA ya Uganda jana ikicheza dhidi ya Mwarabu ikapata ushindi. Na hata mkufunzi wa timu hii ya Algeria, USM Alger, Miloud Hamdi, nikizungumza naye ameniambia kwamba anaijua sana Gor Mahia, anaifahamu sana historia yake, na amefurahi sana kwamba Meddie Kagere hataucheza huu mchezo kutokana na kadi 2 za manjano, maana anamuogopa, ni mfungaji mzuri sana. Nikiangalia takwimu na historia ya timu hizi mbili, 2015 walifika fainali ya klabu bingwa barani Afrika hawa USM Alger, wakafungwa jumla ya magoli 4-1 na wale vijana wa TP Mazembe. Tathmini yangu naona kama si sare, upo uwezekano mkubwa wa Gor Mahia wakapata ushindi, lakini si tuseme ushindi wa goli moja kavu. Matumaini yapo, Gor Mahia haiogopi yeyote. Uliona walipokwenda Esperance, uliona walipokwenda South Africa kule wakacheza na SuperSport, uliona walipokwenda kucheza na Rayon. Majuzi wamecheza dhidi ya vijana wale kutoka Uingereza Hull City, ligi ya nyumbani hawajapigwa na mtu yeyote. Labda tuweza tukasema kwamba kama ni kuonja kipigo kwa kocha huyo Kerr, huenda akaonja leo, na kama atavuka leo, basi hili kundi na imani kubwa sana wataingia hatua ya robo finali Gor Mahia.
Asante sana Somo. Ni Ali Kauleni huyo mhariri wa michezo Radio Maisha. Nitampa nafasi angalau apige tama la maji, kisha manake yeye ndiye atakuwa anatupasha haswa yatakayojiri kule katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Tuendelee mbele ambapo klabu cha Everton kimetalakiana na kocha wake Sam Allardyce. Allardyce alipigwa kalamu na Everton kutokana na msururu wa matokeo duni ambapo walimaliza katika nafasi ya 8 nje ya mabano ya soka ya Ulaya kwa jumla ya alama 49. Wametoa ushindi mara 13, wakati kwa sare mara 10 na kushindwa mara 15 msimu huu.
Kocha wa West Ham United David Moyes kunradhi, ameondoka kutoka katika wadhifa huo baada ya kuwa katika kiti hicho moto kwa takriban miezi 6 pekee. Moyes alitoa nafasi ya Slaven Bilic huku wakikodolea macho shoka la mchujo. West Ham ilimaliza katika nafasi ya 13 kwenye jedwali, na kocha huyo aliyekuwa kocha wa Manchester United na Everton ametoa ushindi mara 9, akatoka sare mara 10 na kupoteza michuano 12 kati ya michuano 33 aliyoongoza. Vigogo Hispania na washindi wa ligi ya La Liga Barcelona wametua nchini Afrika Kusini ambako watashiriki mchuano wa kirafiki dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lionel Messi, Luis Suarez na Andre Iniesta walitua katika uwanja wa ndege wa Oliver Tambo na kikosi kizima huku wakipata usalama wa hali ya juu. Waliwasili masaa machache tu kabla ya kushiriki katika mchuano huo, na idadi kubwa ya mashabiki walijitokeza kuwakaribisha vigogo hao wa soka duniani. Kocha Manchester City Pep Guardiola ametajwa kama kocha bora wa ligi ya Uingereza. Guardiola aliongoza City kutoa taji la ligi hiyo huku wakipiku Manchester United waliomaliza katika nafasi ya pili alama 19 nyuma yao. Aidha, walifunga jumla ya mabao 106 na kuwa na jumla ya alama 100. Hili ni taji la kwanza la ligi ya Uingereza la Pep Guardiola.
Looks like, wow, how good it is. But I feel the same like all the managers around the world, trying to do my best, like all of them, nothing more.
When other managers talk about you, they say that you have this ability to get the very best out of players who are already very good. You can take them to the next level. What kind of player works best with you? What do you look for?
Well, the last season didn't do that. The last season, the people didn't say that, so.
But this season they have.
No, yeah, because we win.
Na Roberto Mancini ndiye kocha mpya wa timu ya taifa ya Italia iliyoshindwa kufuzu kwa kombe la dunia nchini Urusi. Mancini ameandikiana mkataba na shirikisho la soka la Italia japo muda kato hujulikani na mengi yaliyomo katika mkataba huo hayajawekwa bayana. Mancini alikuwa kocha wa Zenit St Petersburg hivi majuzi majuzi.
I think that to be an Italian manager is always difficult. Now, because maybe we didn't go to the World Cup in Russia, but to become a manager of a national team is difficult always, because in Italy we are 50 million supporters and 50 million managers. All the Italian players could come in the national team. Mario is one of these players, but we are ready to take here all the Italian players, also the players that play away in this moment. In the past, we had some moments with a lot of top, top, top players.
Naam, hapa nchini mechi babu kubwa Gor Mahia dhidi ya USM Alger, lakini Uingereza, kunradhi, Ulaya, bara Ulaya, fainali zile za dimba la Europa kati ya Marseille na Atletico Madrid.
Kwangu mimi Marseille itatoa ushindi kwa sababu walitoa Arsenali wale Atletico Madrid.
Na Dimitri Payet.
Kwa hivyo nimehamia Marseille na pia wako nyumbani na pia wanafanya vizuri katika ligi. Kwa hivyo natarajia watakuja na ushindi.
Mkangai, ni fainali ambazo Diego Simeone amekuwa sana katika kivuli cha Barcelona na Real Madrid, na iwapo atatoa ushindi, maanake ni fainali leo, punda afe lakini mzigo ufike, watafuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Waisije.
Ya, ukiangalia vizuri na tayari kule hata kule kwa watu washafuzu kwa sababu wapo ndani na nafasi ya tatu na timu tatu zishafuzu tayari kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Popote vile michuano ilipong'onanga ya Europa League ilipopiga hatua ya makundi kuelekea kwenye robo finali, ulisema kwamba ameshinda, atakayeshinda kati ya Arsenal na Atletico Madrid kwenye finali, atafika kwenye finali ndiye atakayeshinda ile taji. Lakini ukiwa na wachezaji wazuri mfano wa Payet upande wa timu ya Marseille, chochote kiwezekana. Mechi ambayo watasukumana mpaka dakika 90, labda Matuta ya penalti ya moyo, lakini nawapa 90% Atletico Madrid wana uzoefu, wameshinda fainali ya michuano ya Europa mara tatu. Kwa hivyo Simeone anajua kwamba lazima ashinde kitu msimu huu, kwa hivyo ndaipa Atletico upato kupata ushindi.
Mabao mangapi pengine?
Atletico ni kukukaka na ding dong. Goli 1-0. Yeah, bao 1-0.
Mi natarajia itaenda muda wa ziada na mapenalti na Marseille ishinde.
Mwalimu Chebunet? Marseille penalty, kisha timu yake ya Marseille ishinde.
Yeah.
Na mnipitia rafa zenu mpenzi mtazamaji, manake nyinyi ndio mwatuweka hapa. Stanislas Stansi anasema sidhani Gor Mahia wamejipanga na leo ni siku ya kuweka historia kama ile ya KCCA kwa adhibu Al Ahly jana pale Nambile. Robert Bosias Mala hasha. Gabriel Tito, bao hili la Van Persie ndio lingefaa kutoa nambari 1 utangulizi, picha zile za utangulizi. Bobo huyu anasema ndio Mayenga, Steven Mkangai Mayenga, Yenga Pini, hakuna uchovu ndani ya Kogalo. Gor Mahia bao 3, USM Alger bao 1. Apollo ndio amewasili kwa mbio za asiyoachwa nyuma na kipindi cha Kisumu Dala. Tuko Zak Waliaula, Majei na Ochieng Tol. Asante sana Bob Owino. Profesa Duncan Orera huyu anasema tuned, niko ndani tena sana. Morris Hazard anasema Athi River ndani, hapana si ndani kwa sababu coach hakutoa kina Kahata kwa ile mechi ya Hull City. Henry Chadi yanipigia Chadi, tuko live Zilizala Viwanjani, tuma ujumbe bwana. Professor Duncan Orero anasema tune from City Center, asante sana. Great anasema ni ujinga kunyima mashabiki wa Gor Mahia nafasi ya kuingia kiwanjani wakati wanacheza mechi ya kimataifa. Hili huenda likaathiri matokeo ya leo. Asante sana Bobo Ino, hakuna uchovu kambini ya Kogalo. Nani huyu? Fuad Ismail anasema itawaathiri since they only had 2 days to prepare themselves, but I will urge them not to let us Kenyans down and people of Wajir who are fans of Gor Mahia. Asante sana. Huu ni Fuad Ismail kutoka Wajir. Kelvin Keviso, la hasha, mchuano dhidi ya Hull ilikuwa tu wa kuwanoa na watakia ushindi wakiwa nyumbani. Jumbe ni nyingi na nashukuru sana wapenzi watazamaji. Sina la ziada. Tupatane papa hapa lakini kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho. Lakini mimi nitakuwa upande ule wa pili wa studio ambapo nitakuwa tunaangazia habari za michezo mida ya saa 1. Mashabiki wa Arsenal wengi kweli, manake namuona kwa mbali Yusuf ameingia studioni. Sijui anataka nini. Fred anataka jezi la mhadhiri wa chuo kikuu cha Eldoret Philip Chebunet. Kwa hivyo itabidi tuwe jezi. Asanteni sana kwa kutuazima macho na masikio. Nimekuwa wako Hassan Juma.
Hii just fake.